Yes, mtazamaji wa FocusBar TV, mimi naitwa Focus na hii ni FocusBar TV. Leo tuko Mombasa na tuko Mombasa CBD. Tuko mtaa fulani hivi ambao waga uko maarufu sana kwa restaurant na migahawa mizuri mizuri. Ikumbukwe kwamba mnamo mwaka jana wakati Mheshimiwa Rais aliyestaafu alipokuwa anaelekea mwisho mwisho, kuna mgahawa mwingine huku mbele, nitakuonyesha labda tukifika huko, alikuja akakula mahali pale. So leo ikiwa ni msimu wa Ramadhani, hey, tumekuja tuone vile ndio inachotwa kabisa.
Kuna mango na nani na blueberry. Hizi mbili. Strawberry na lemon mint. So should I do the mix?
Mtazamaji wa FocusBar, tunakuonyesha sasa baadhi ya vile vinywaji ambavyo wakati huu wa Ramadhani wale waumini ambao wamefunga waga wanapendelea kunywa. Madam, mambo vipi?
Ni chuda.
Tunakuuliza madam, kinywaji kama hiki hususan wakati huu wa Ramadhani waga kiko na manufaa gani kwa mwili? Eh? Au unaogopa kuongea? Ah, huu ni mwoga kabisa. Lakini wenyewe watatueleza.
120, yeah. Ni unataka pack 100, 800. Huh? It's 100. 100. Yeah.
Sasa zote nifanye ndogo.
You want another one? The same? No, no, no. I want only this one. Okay, welcome.
Ah, naona mteja wenu amekataa kuongea na sisi.
Sio watu wote wenye kupenda
Lakini leo tulitaka more close up shot ya hii mnaita juice ama mnahitaje?
slush, slush.
Slush.
Yeah.
Tofauti ya slush na juice ni nini?
Slush ni syrup ambayo ina blendiwa na barafu.
Okay, syrup blend na barafu. Oh, okay.
Apart from juice, kuna juice za mango, fresh juice, ni this is just flavor.
Ah, oh, okay, ni mzuri. Kwa hivyo kumbushia tena watu nani bei zako. Unajua nafikiri ya kwanza hajaipata vizuri, alafu tulitaka this cup
This cup 100, 100.
100,
And there is this type, this big cup 200.
200, 200.
Yeah.
Hiki kinywaji umesema wakati huu wa Ramadhani ndo kinapoesha kabisa.
Yeah, kinapendwa sana. Unajua mtu ameshikwa na ile kiu sana, ile akifunga sasa anataka kitu cha baridi baridi kitamu vizuri.
Okay.
So kunywa hii you feel better.
Nasikia vizuri. Kwa hivyo hapa kuna mango, hapa kuna strawberry na lemonade.
Strawberry na lemon mint, and there is also blueberry now. Right now it's ready.
Oh, okay.
Yeah.
Inachukua muda gani kutengeneza hii? Unajua sasa unasema now it's ready.
Yeah, like 10 minutes kublend, kuweka hapa, yani kitambo ijishike like 15 minutes.
Oh, okay.
Yeah.
Sawa sawa. Wanakuita nani tena jina?
Naitwa Sabrina Mohamed.
Na mnauzia wapi mbali na hapa?
Another place where our shop is located is at Memon Villa, opposite Memon Villa School.
Opposite Memon Villa School.
Yeah.
Ah, asante sana, umeweza. Shukran eh? Sawa. Kwa vizuri. Twende pale mbele, kuna nyingine pale. Haya yote ni mapocho pocho. Hii ni mishikaki eh? Aha, mishikaki. Hebu njoo uone kwa mbele huku mishikaki. Bro, mambo vipi? Hii mishikaki ya nini?
Hii mishikaki ya nyama ya ng'ombe.
Pita na huku, pita na huku. Hii ni mishikaki ya nyama ya ng'ombe.
Nyama ya ng'ombe. Eh.
Ni shilingi ngapi kama hivyo?
Hii hapa kama huu hapa ni 25.
25.
Yeah.
Hii ni sababu tu ya Ramadhani ama siku zote unakuwa uko hapa?
Ah, hii ni sababu tu ya Ramadhani.
Ramadhani ya hizi watakula waumini wa Kiislamu wakishamaliza wanakuja hapa.
Ndo wanakuja hapa. Eh, wanajifurahisha roho yao.
Aha.
Eh.
Wanakuita nani bro?
Ah, mimi wananiita Omari.
Omari.
Eh.
Wazi wazi bro, umetisha sana bro.
Hapo hapo.
Pamoja. Wacha tuangalie vyakula vingine huku mbele mbele.
Na jina ya kampuni ni Chocolate Corner.
Hapa ha. Chocolate Gona.
Corner. Naam.
Kuja tuonyeshe watu chocolates hapa. Naona kuna mambo mazuri mazuri hapa. Aha. So nikuulize, hii unakuwa tu wakati wa Ramadhan ndio unaonyesha unakuja unauza hizi ama hizi ziko wakati wote?
Naam. Ziko wakati wote ukitaka, manake kwenye page yangu ya TikTok Alamin Amur Salem, niko na namba zangu kila kitu.
Eh? Aha, hebu ngoja kwanza, hebu peana watu page yako ya TikTok. Wanakuita?
Alamin Amur Salem 61.
Aha. 61.
Naam. Kwa hivyo niko na namba zangu kwenye bio yangu, ukitaka order anytime nakufanyia.
Hapo. Aha.
Hizi ni mini
Wacha nisogee kwako kidogo angalau sote tupate vizuri.
Naam. Kabisa. Hizi ni mini chocolate donuts. Na hii ni fruit card. Alafu na niko na slashes.
Okay. So
Naam, niko na brownies, niko na donuts pia nafanya, lakini kwa sasa hazijakuja, zimechelewa.
kama hizo hapo ni shilingi ngapi?
Hii ni 150, hii ni 150. Hizi ndogo ni 100, kubwa ni 200.
Okay.
Yeah, ambao glasi yake ni kubwa namna hii.
Glasi yake hiyo ni 200.
Naam.
So hizi ni hususan tu wakati wa Ramadhani ama wakati wote wewe unauza hapa?
Wa Ramadhan. Na wakati wa Ramadhan peke yake ndio napatikana hapa.
Labda hizi ziko na manufaa gani hususan kwa mtu ambaye amefunga?
Kwa mtu amefunga na kwa sasa hivi leo wakati jua ni kali ya kuburudisha nafsi yako.
Oh, okay.
Naam.
Okay. Tumeshukuru sana. Kumbushia tena watu page zako za social media.
Asante sana.
Labda watu wanaweza kuweka order huko.
Naitwa Alamina Mur Salim kwa Facebook, kwa Instagram, kwa TikTok.
Aha.
Karibuni sana. Ramadan Karim wa saum maqbul to all Muslims in the world.
Tumeshukuru sana bro.
Thank you my brother.
Umetisha, umetisha.
Shukran.
Pamoja bro, umetisha. Nenda na mimi tena, nataka nikuonyeshe makulakula mengine hapa. Alafu watatueleza kama hizi zinaitwaje na ni hususan kwa wakati tu huu wa Ramadhani ama mambo ni kama kawaida. Mambo vipi?
Popo.
Wanakuitaje ndugu yangu?
Ibrahim.
Ibrahim.
Eh.
Naona hapa kwako makuku makuku.
Makuku makuku, shawarma.
Onyesha watu vile makuku yameiva. Makuku, naona makuku yameiva hapa.
Eh,
Nikuulize, haya ni mambo tu ya Ramadhani ama siku zote hapa mambo ni kama haya?
siku zote huwa mambo ni kama haya, lakini Ramadhani ndio watapatikana hapa.
Kuna kitu kingine hapa nimeona.
Eh.
Ehe. Hii wanahitaji hii.
Hiyo ita shawarma.
Hii inaitwa shawarma.
Shawarma. Eh.
Haya ni mambo ya Ramadhani ama hii ndo kama kawaida?
Ni mambo ya kila siku, si tuko Kuze pale kwa Salim Video, next to Salim Video.
Hii ni mambo ya kila siku. Oh, ndo mko na hoteli yenu hapa.
Wakitaka chukua hapo hoteli. Hapa ni temporary tu mwezi.
Oh, okay. Aha. Mambo kama haya, kwa hivyo haya ni mambo ya kila siku.
Mambo ya kila siku.
Mtu mteja ambaye anaangalia akiwa mbali, hii anapimiwaje?
Hii unapimiwa na si twauza shilingi 100, lakini shilingi 100 ni kijiko kama hichi kimoja, shilingi 100.
Unauzaje mia? Okay. Aha. Okay. Lakini mtu anaweza akakula hata ya shilingi 500, pesa yake tu yote.
500 vovote vile wataka.
Kwa hivyo sasa hii hapa hapa muda mdogo ambao unakuja kutajia watu hapa.
Hapa sasa hivi twasubiri watu karibu na kufunga madhini, watakuja kununua, wengine baadaye wakishafuturu kidogo wakitembea tembea pia.
Aha. Umetisha sana bro.
Asante.
Wacha tuangalie wengine ambao wanafanya mambo haya ya Ramadhani.
Sawa, sawa, karibuni, karibuni. Ya ajabu ajabu.
Tazamaji, baki na mimi. Nataka nikuonyeshe vile ambavyo Mombasani mwezi huu mtukufu wa Ramadhan kumeiva na kumetulia. Mambo vipi? Wazito wazito, naona hapa mnajivinjari sana.
Yes.
Hapa ni nini tena?
Angalia.
Bro, wewe ndio uko hapa?
Mimi nimetoka kuzungumzika mingi.
Oh, okay. Hii ni ya nani sasa?
Karibuni basi.
Ah, mwenyeji. Aha, hapa pia tumepata.
Haya, funga tatu fresh.
Hapa mambo ni, hapa ni shawarma.
Chukua hizi za fresh.
Hapo ni shawarma.
Hapa ni shawarma mheshimiwa.
Inauzwaje hii?
Hii shawarma tunauza 100 100 boss. Ni shawarma ya nyama ya kuku. Delicious and tasty. Katika shawarma hii kuonja sio haramu.
Kuonja sio haramu. Kuonja sio haramu siku zote.
Fanya hivi mkono nikupe. Sorry, sitaki kupa kitu, nimpe kitu aonje.
Kuonja sio haramu.
Utamu moyoni raha.
Marid, utamu moyoni?
Utamu mdomoni raha moyoni.
Raha. Kweli shawarma iko tamu.
Hii ni shawarma original. Ni shawarma kitu ilotoka ni spices kwa kutoka Egypt. Na we have been doing with this job over 10 years right now.
Nimekuwa kufanya kazi.
Kazi hii, yeah. Na tuko hapo karibu kwa Balo, mitaa hiyo.
Nikuulize, umesema hii ni shawarma original.
Naam.
Ina maana kuna wengine wako wanafanya shawarma fake?
Yeah. Unajua kuna test, different test. Nafikiri you have tested the others and you have tested mine. So that's why I'm 100% with my product.
Na hii kiukweli iko tamu. Iko vizuri.
The test, unajua kila siku nunua kitu kwa test. So nanunua quantity and it tasteless. You have to go for the test. Something cool and clean and neat. You can see my place.
Hii iko vizuri.
Yeah?
Iko vizuri.
And you can go other places.
Zinakuwa ni chafu zingine, eh?
Yeah? Siwezi kusema hivyo, lakini mtajionea kwa macho. Hata kijana wangu nimempa, yuko sawa, simuona hatakiwi kuwa na majasho.
Ako vizuri pia. Hebu mulika vile zinatengenezwa hizi vitu.
Tafadhali bosi, njoo umulike hapa uone vipi kijana anavyo mix.
Mulika vile.
Kwanza tunakuja kuweka, njoo hapa.
Hii kitu mnahitaji hii.
Hii mayonnaise.
Hiyo nyeupe nyeupe mna eh?
Kwanza tunaweka mkate, alafu tunaweka salad, then tunaweka mayonnaise na tomato sauce, either chili sauce, and then tunaweka nyama ya kuku.
Eh. Eh. Alafu mna roll.
A big portion, yeah.
Alafu mna roll.
We give to a big portion to the person.
Ah bro, mmeweza.
Mtu awe anatoa 100 bob awe satisfied.
Mmeweza kabisa, na mimi nimeonja mwenyewe nimehakikisha.
Asante sana.
Wacha niendelee kuangalia makulakula mengine huko ambayo yanatayarishwa ya wakati huu wa Ramadhan.
Hamna tabu, karibuni sana, karibuni sana. Asante sana, karibuni sana.
Tumeshukuru sana bro.
07
Tumeshukuru sana bro. Ah, tunaitwa FocusBar TV. FocusBar TV. Ingia pale mtandaoni, angalia FocusBar TV.
Welcome, boys. Can I serve you some juice to drink?
Fuatilia hapo. Leo sisi tunaangalia baadhi ya vinywaji na vyakula ambavyo vinatayarishwa hususan kwa wakati huu wa Ramadhan.
Before Maghrib? Okay. Welcome.
So wewe hapa kwako uko na nini na nini?
Mimi hapa we have hibiscus juice, which is a flower with lemon, and then we have our best OG mango slush. Yes, and we make tacos as well.
You make tacos hapa hapa.
Tacos as well. Yes, but tacos we start from 7, 7, 7:30. Lakini we have juices from before 7, from 5.
So hizi ni hususan tu wakati wa Ramadhan.
Yes.
Siku zingine mnakuwa wapi?
Siku zingine huwa tuko around Makadara area at those Barka restaurant area pale.
Kwa hivyo tubaki baki hapa mpaka saa 1 tutaona tacos eh?
Tacos, yes. Lakini juice mkitaka sahi I can ningependa nikupatie sample.
Ah, wazi wazi wazi.
Yeah?
Sample nao siwezi kataa.
Yeah.
Sample nao siwezi kataa kabisa.
Sawa, weka hapa. This is hibiscus.
Wacha, hii ni hibiscus.
It's yes. Please taste and tell me how you feel, how it tastes.
Iko vizuri.
Ina taste kama nini?
Kama ukwaju, kama ukwaju ukwaju kidogo hivi.
Aha. Believe it or not, these are flowers.
Haya ni maua.
Ni maua inachemshwa na maji, inatoka this alafu ile maji inakuwa red. Alafu you add it with lemonade and you have this magical juice.
How much is this?
This is just 100 bob.
100 bob.
100 bob.
Mtazamaji, director wangu hapa yeye anaangalia tu ni kila. Wacha nimpe kwanza aonje.
Karibuni.
Alafu wacha naye aonje, alafu ataniambia kama unaweza ukaniambia unasikiaje?
Ina taste kama nini?
How does it taste like?
Ile kikwetu kuna kitu ilikuwa inaitwa kama mribena.
Yes.
Kama Ribena.
Kuna mti ambao unaitwa mribena, ya.
Ribena, eh?
Ndio ina taste kama hivyo. Na kwa ni maua alafu yanatundwa, yanachemshwa,
Lakini hiyo yes. Yes.
Ah bro, lakini imeweza.
yanaleta rangi.
Imeweza, iko poa sana.
Imeweza. Iko na jina ingine which is a more famous name, yaitwa karkade.
Aha. Karkadei.
Karkade.
Okay, hiyo ni jina ya
Let's say ya Kiarabu, yes, you can say ya Kiarabu, but also commonly it's known also as karkade or hibiscus.
Kiarabu. Okay. Aha. Ah,
Hibiscus is new to many, lakini karkade, almost all the community in Mombasa, they know what karkade is.
bro, hiyo kitu imeweza.
Yes.
So mtazamaji wa FocusBar TV, kama uko Mombasa, si lazima kuwa umefunga, wewe kuja mahali hapa.
Yes.
Panaitwaje tena?
Taco Loco.
Taco Local.
Loco. Taco Loco. Welcome, we have
Akuje apate juice kama hiyo hapo. Alafu mbali na juice, nimeona, wacha nikuibie si kuna utamu mwingine hapa ambao nimeona. Hii hapa. Alafu mango slush, alafu amesema mida ya saa moja moja hivi wanaleta taco mahali hapa.
mango slush. Yes.
Wazi wazi. Bro, umeweza. So hapa tuko maeneo ya Tarboush ndo unakuwa unasimamia.
Thank you, thank you. Yes.
Ah, wazi.
Thanks for coming.
Tumeshukuru bro.
Thank you, bro.
Ukitaka kuona content yetu, ingia pale YouTube, inaitwa FocusBar TV.
Yeah. Sawa, pleasure, with pleasure.
Kesho tutaweka hapo.
With pleasure, brother.
Tumeshukuru bro.
Sawa, bro. Thank you, thank you, thank you.
Tumeshukuru pia kwa sample yako, imeweza ile mbaya.
Lakini mkuje usiku because usiku mtaona action sana hapa around.
Unakuwa
So you have to have around 2 in evening hours.
24/7 hapa kwa wakati wa Ramadhani eh?
12 hours, not 24/7.
Toa waza. Thank you so much bro.
Sawa, sawa, bro.
Thank you so much.
Take care, man.
Thank you. Nataka nikuonyeshe viazi karai. Bro, mambo vipi? Hizi ni viazi karai eh? Angalia viazi karai hivi. Hizi zote zitakulwa sasa hivi. Sasa hivi zitakulwa. Hapa kote ni shawarma.
mia shawarma, mia mia shawarma. Shawarma mia mia shawarma.
Mia mia. Shawarma Mia mia shawarma.
Mia mia shawarma. Nina shawarma hapa mia mia.
Original umesema.
Original.
Oh, wazi wazi wazi.
Spices from Turkey. And then, by the way, mimi I'm dealing with herbal.
Aha, aha. Aha.
Ninatengeneza herbal oil na ninafanya massage kwa watu, nafanya therapy also kwa watu walio paralyzed, mtu mwenye problem ya joints na mwili kuanzia kichwa mpaka miguu.
Aha. Wape jina lako na namba ya simu.
Na jina langu Abdul Wahid Al-Kithiri, namba yangu ni 07 070 4036.
Ah.
0770 4036.
Aha. Wazi wazi.
Welcome.
Herbal doctor.
Herbal doctor.
Sawa sawa. Bro, tumeshukuru sana eh? Bado tuko mtaani. Pamoja.
Wewe utakuja chikwa wewe.
Nimemtumia.
Labda ufunge
Nimetumia ya.
la wazi wazi. Fanye picha wewe.
Na inaenda kuja narudi. Ah, mambo vipi? Hii pia ni shawarma. Hii nao shawarma. Shawarma huu mtaa wote zimejaa na hii pia ni shawarma. Hapa ni shilingi ngapi ngapi? 100 100. Ah, wazi wazi. Leo tunaonyesha watu shawarma zote huu mtaa. Hizi ni vyakula tu za kufunga ama zinakulwa wakati wote?
Wakati wowote mnakula.
Wakati wote. Ah, wazi wazi. Wacha tuonyeshe watu. Kuna watu huko kwao wafunge wajui Ramadhani. Mtazamaji wa FocusBar TV, hapa kunaitwa Tarbush. Ni moja ya migahawa ile mizuri sana. Wanauza chakula nzuri sana, lakini hususan wakati huu wa Ramadhani wamefunga, lakini watafungua sasa hivi. Wacha nikuonyeshe sehemu zingine huku mbele. Nataka kuonyesha tena hapa, kunguru amefanyia ile kitu, lakini nimeambiwa hii ni baraka. So bado tunatembelea sehemu zingine nyingi. Ah, hapa tena shawarma, lakini bado hajawasha jiko hapa. Shawarma, mambo vipi? Wanaita nani?
Shalin. Shalin.
Shalin, wewe?
Naitwa Salim.
Mimi naitwa Ali.
Hapa watu wakisha sali kutakulwa sana hapa, si ndio? Mko tayari ama bado ndo wakimaliza ndo mwanze kujipanga ama sasa bado tu kufungua milango hivi na chakula tayari? Mpaka swali eh? Sawa sawa. Sasa hii sisi tunatembea hivi kuangalia baadhi ya vile vyakula ambavyo waumini wa Kiislamu wakishafungua tu wanaenda kukula. So tunamulika vyote viko huko. Pamoja? Popo vipi? Focus Bar.
Hiyo natural.
Hapa kuna story ya kuongeza sukari, kuongeza nini nini.
Hakuna, hakuna, hakuna.
Aha.
This is natural juice.
Waambie watu wakuje tena hapa, kuja wakunywe.
Karibuni nyote Makadara kwa Mr. B Ken Juice.
Wanakuita Mr. B, Ken Juice.
Yeah, Mr. B Ken Juice.
Ah, wazi wazi, umetisha, umetisha. Wacha nimeze yangu fasa. Kunguru amefanya ile kitu hapa, lakini shwari tu. Wacha kwanza niteremshe juice yako hapa alafu aha.
Eti wanasema ukinyiwa hivyo ni baraka.
Aha. Kweli eh? Kwa hivyo mimi nimebarikiwa eh?
Eh.
Ah, so, mimi somo nimesema, mtazamaji mwenye amesema ni Mr. Juice amesema ukinyewa hivi na kunguru ni baraka.
Wanasema ukinyewa na ndege yoyote, hiyo ni baraka.
Aha, ndege yote hiyo. Hiyo ni baraka. Ah, wazi basi mimi nimejaziwa.
Karibu.
Ah, beetroot, ndimu, tangawizi na hii mint eh? Hii inapandwa Mombasa?
Ah, inapanda Duruma huko.
Inapandwa wapi?
Huko Duruma.
Duruma. Oh, okay. Ah, wazi. Wacha tuende huku kwanza afu tutakuja. Hapa kitu ndo sasa kitu inanyongwa. Njoo njoo tuangalie hapa, naona hapa inanyongwa. Mambo vipi? Mko chonjo eh? Juice ya mua. Mtazamaji, sasa hapa juice ile hii ndio inaitwa juice fresh hii. So hapa ni mua, nini na nini?
Ginger, lemon, mint.
Ginger, lemon, mint.
Yes.
So glass shilingi ngapi?
50.
Glass 50.
Kubwa 100.
Kubwa 100.
Nataka kubwa ngapi?
Ah, mimi hata nimenyonya tayari moja.
Umenyonya wapi? Mbona sijakuona?
Nimenyonya moja sasa hii nilitaka kuona vile hii mnaunda.
Sijakuona ukinyonya hapa kwangu, umenyonya wapi?
Ah, mimi hata mkiniwekea 50 nitanyonya.
Wewe umenunua wapi miwa?
Mkiniwekea
Maana yake sikuelewi.
pale pale juu.
Wewe umenunua miwa kwingine unakuja unaleta advertise ya kazi kwangu.
Hebu ambia watu. Hii juice kama hii kwa mtu ambaye amefunga ina manufaa gani?
Si kwa watu wamefunga.
Aha.
Hii inanywa na mtu yoyote yule.
Mtu yote anakunywa. Aha.
Kama kwanza wewe una pressure hii inaregea chini.
Oh, pia ni dawa ya pressure.
Iko Pressure si pressure inaregea chini, si dawa lakini inaregea chini.
Inarudisha chini ile. Okay.
Pressure yako inakuwa kidogo iko low.
Shwari.
Alafu pia figo inasaidika.
Aha.
Huu ni plain
Aha.
ginger lemon mint, si? Ginger and lemon. Ginger and lemon.
Okay. Kwa hivyo figo na pressure.
Huu ni
Okay. Ah, wazi wazi.
figo.
Figo.
Inasaidia figo, mikojo, kidneys.
Okay. Ah, wazi wazi wazi.
Plain.
Sasa hapa mtazamaji, sasa ukikuja huu mtaa ndo utakuta utapata vitu kama ni juice original, natural.
Natural.
Unakunywa, magonjwa yanapungua, damu inapiga vizuri vizuri. Wacha tuangalie vyakula vingine ambavyo watu wanakula hususan wakati huu wa Ramadhani. Huku mbele. Kuja na mimi. Ah, angalia pale Damascus shawarma. Wacha nikuonyeshe shawarma joint nyingine hapa. Wanaita Damascus shawarma. Aha. Mambo vipi? Damascus shawarma. Bro, wewe ndio unakuwa hapa. Hapa ndo Damascus. Hapa ndo shawarma.
Hapa ndio shawarma, ndio kila kitu.
Hapa ndo inaundwa. Shawarma, tofauti ya shawarma na kuku tu ya kawaida ni nini? Kitu inafanya shawarma itwe shawarma ni nini?
Ni spices.
Spices.
Yeah.
Spices za shawarma zinatoka wapi?
Zinatoka hapa hapa.
Hapa hapa Mombasa.
Hapa hapa Mombasa.
Zinapandwa hapa hapa Mombasa.
La, nyingi zinatoka Tanzania.
Nyingi zinatoka Tanzania.
Tanzania. Yeah.
Lakini Mombasa shawarma ndo tunaikula zaidi.
Tunakula zaidi. No.
So unaweza ukatofautishaje shawarma ambayo iko na viungo sahihi na shawarma fake?
Shawarma ambayo ni best sana ni spices, wengi hawatumii.
Wengi hawatumii.
Wanatumia tu manjano.
Okay.
Hapa huyu bwana ndio mwanzilishi.
Huyu hapa Damascus ndio mwanzilishi wa shawarma.
Ni mwalimu wa wenzake.
Kwa hivyo ukitaka shawarma ukuje hapa. Ndio Bas.
Ndio hapo.
Shawarma tumeambiwa viungo vinatoka wapi?
Damascus.
Damascus.
Wengine wasikudanganya.
Tumeshukuru. Tumeshukuru sana. Wacha tuangalie shawarma zingine huko. Heshima yako. Wanaelewa? Naona shawarma tayari pale. Shawarma kwa mtu ambaye ameshamaliza mfungo iko na manufaa gani?
Sasa
Hauko sawa. Heshima yako mzee wangu, heshima yako. Tuta FocusBar TV. FocusBar TV. Ingia YouTube pale tafuta FocusBar TV. Alafu angalia. Sawa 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 sawa. Yes.
Karibuni.
Leo hapa kuna sambusa.
Karibu sambusa.
Hapa kuna sambusa.
Sambusa zipo.
Sambusa nazo ndio hizi. Madam, mambo vipi?
Karibu, asante.
Sambusa na hizi ni viazi karai.
Hizi viazi karai.
Hizi ni kwa sababu ya watu ambao wamefunga.
Watu wamefunga. Hizi ni zaitwa futari ya kufungulia mwadhini.
Aftari. Nikuulize madam, kwa mtu ambaye amefunga chakula kama hiki kiko na ubora gani kwa mwili wake?
Naam. Appetizer.
Appetizer.
Ya, kitu cha kwanza na si kitu ya kukula kushiba, hizi ni snacks.
Anakula oh, ile tu mabiting mabiting.
Ile mabiting biting ya unakula snacks, unaenda unafanya ibada, unakuja sasa unakalia biriani, pilau, ndizi za nazi.
Aha. Ndo unameza kumeza.
Toka hapo sasa umeshiba fuli fuli.
Angalia viazi na masamosa.
Na masambusa, bajia, katilesi.
Yaani mate ndo sasa.
Mambo maji.
Mate ndo sasa yanadondoka kabisa.
Sasa mweke sambusa za ngapi sasa?
Sisi ni shilingi ngapi kwa sambusa?
Sambusa 40 tu.
40 tu. Ni za nyama ama ni za nini?
Za nyama, nyama ya ng'ombe.
Za nyama.
Huu ni nyama.
Nyama ng'ombe. Nyama ng'ombe. Unajua saizi
Aturekodi huyu kiasi kusema nyama.
eh?
Aturekodi.
Ah, na rekodi kila kitu huyo.
Haya, ya nyama ng'ombe.
Ni ya nyama ng'ombe. Ah, wacha kwanza tumalize alafu tunakuja.
Haya, sawa.
Tunamaliza kushoot huko. Aha. Ah, iko YouTube eh?
Niambia jina lako nataka kuiona.
Salamu alaykum bwana. Nashukuru kabisa. Sisi ni FocusBar TV. Na leo tumekuja huku mtaani hususan kuangalia baadhi ya vyakula ambavyo waumini wakishafungua waga Wanakula. Hapa naona tunakula kwa undugu zaidi. Niulize kitu kimoja tu. Je, huu na kwa kila mtu anakuja na mchango wake ama hii ni kitu inakuwa hapa baada tu ya kusha sali tunakula wote? Mwenye analeta.
Anayetaka analeta.
Wewe mzee kaa.
So hapa ninaona tende, hapa naona kuna mahamri, kuna bajia, viazi.
Kuna bajia, kuna viazi, kuna kaimati
Tende kama tende kwa mtu ambaye amefunga, waga iko na manufaa gani kwa hususan wakati baada ya kufungua?
na hiyo tende ina manufaa nyingi kwa mwanadamu.
Aha.
Sari mwanzo ni ibada, tumeachiwa ni mafundisho kwa mtume wetu.
Aha. Aha.
Baada ya kufungua tunatumia tende, sababu tende ni sunna na ni dawa.
Tende, aha. Aha.
Kabla hujakula vyakula vyote vibora, mwanzo ule tende inakata ile presha ya joto wakati mwingi mchana mzima umefunga, ukila tende moja inapunguza presha zote zile ambako ya mwili uliokuwa nao, na ni dawa ndani ya kiwiliwili.
Tende. Okay.
Na tende ina manufaa mingi sana katika upande wa kwa kusafisha mafigo, upande kwa ni mchacho ukiwa upande wa uzazi na nini, pia ina nguvu za uzazi kitanganywa na maziwa na mambo mengine.
Tende.
Sasa tende ina faida sana kwa mwanadamu. Tuwakaribisha na nyinyi pia muendelee pamoja na sisi.
Mimi shukran, shukran.
Hivi viazi hivi ruhusa.
Naomba nichukue moja pia na mimi.
Haya mengine mapisha kawaida madhara, lakini hii ni mti wenye faida ambao kwamba maana umetoka kwa Mwenyezi Mungu vile ulivyoumbwa ndio tunakula.
Aha.
Lakini sasa hizi za madhara kwa sababu ndani yake mafuta na nini nini na kudhuru kila. Lakini tende hata ukila kilo moja kwa siku kwako wewe haikudhuru, lakini step by step unaweza kula tatu baadaye kidogo kidogo, haina madhara, si kama hivi vyakula vingine vya mafuta vya nini.
Haina madhara yoyote. Za kudhuru.
Tunakaribisha sana, asante.
Mtazamaji wa FocusBar TV,
Na sasa hivi tuna na kahawa
hiki ndio kitu ambacho nimetamani kuja kuona, na zaidi kitu kimoja ambacho nimependa kwa ndugu zetu Waislamu ni upendo.
na hapa ni free, au yoyote anakaribishwa, yeye Muislamu asiyekuwa Muislamu, tunaweza kushirikiana na wao pamoja.
Hapa ni free. Hapa mimi sijatoa hata shilingi na sijatoa hata shilingi mimi na mimi nina meza tende, sijatoa hata shilingi. Kwa hivyo zaidi upendo. Ndugu yangu unaitwa nani ndugu yangu?
Mimi naitwa Ustadh Khatibu, ni imamu wa msikiti wa Nikolikoni Shikadabu, lakini kipindi cha magharibi kimenifikia hapa, nashirikiana na ndugu zangu, niko nao pamoja.
Ustadh ha? Okay. Aha. Aha.
Sometime narudi zangu feri, narudi mtaani huko Shikadabu.
Bro, tumeshukuru sana.
Karibu.
Tumeshukuru kwa tende na Mwenyezi Mungu awabariki.
Asante.
Tumeshukuru sana.
Na mzee wetu.
Mwambie na hapa DJ maarufu wa zamani ndugu yake Kelly Brown pia yuko hapa.
Hebu angalia kamera zetu hapa, hapo uongeleshe. Unaitwa DJ wa zamani?
DJ Ali.
DJ Ali.
Ndugu yake Kelly Brown ambaye alikuwa South Coast, DJ maarufu wa kwanza Mombasa.
Wewe hapa. Ongea na kamera zetu hapa. Unajua kuna watu watakumbuka. Angalia kamera zetu hapa. Mwambie. Wanakuta DJ Kelly?
DJ Ali.
DJ Ali. Wazi wazi wazi. Tumefurahi sana kutambua na kujua
Waliopendwa mwambie.
DJ wa kwanza wa zilizopendwa ama waliopendwa.
Na kazani yake anaitwa Abdul Haq, zamani alikuwa VOK.
Wazi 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 wazi.
Cameraman, wewe bado hujachukua.
Sasa bado unapiga?
Asha retire.
Cameraman na yeye pia
Au usharetire sasa hivi? Lakini ulipiga club gani gani?
Pumzika sasa.
aendelee.
Ulipiga club gani gani? Ulipiga clubs gani ambazo ulipiga?
Nyimbo kila aina napiga mimi.
Kila aina. Ah, wazi.
Kikongo, Kizaire, Kizungu, jazz,
Shukran, shukran. DJ wa kwanza Mombasa.
Mombasa.
Wazi wazi wazi.
DJ number 1.
DJ number 1.
Simba number 1.
Wazi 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 wazi. Pamoja sana mzee wangu.
Asante.
Pamoja tumeweza. Tumeshukuru eh? Pamoja. Pamoja. Tunaitwa FocusBar TV eh?
Mwaposti lini leo leo ama kesho?
Leo tunaidi tunamaliza by asubuhi itakuwa hewani.
Oh, Focus TV.
Yeah. Ya, ingia tu pale mtandaoni angalia FocusBar TV. Sisi tunaangazia trending stories, biashara na pia hustle zote, alafu na entertainment.
Instagram, Facebook, Twitter. Inshallah.
Yeah.
Alafu tunakaribisha usiku. Basi usiku atakaoja
Full barbecue masifu.
Usiku eh?
Njoo aleta furahi.
Wa saa ngapi?
Saa 3 vitu.
Ah, wazi wazi wazi. Pamoja pamoja. Tumeshukuru sana eh? Ah, shukran. Shukran sana. Yes, haya ndo mambo ya pwani sasa. Kishasikia Mombasa, uzuri wake ndo nara yake ndo hii. Mambo vipi? Ah, wazi wazi. Hii ni kuku. Ile pale shawarma. Twende na mimi. Twende na mimi. Twende na mimi. Mustafa alikula hapa.
Mstaafu alikula hapa hapa. Mstaafu alikula hapa hapa. Heshima yako mkuu. Habari ya leo bwana. Pole pole pole. Rais mstaafu alikula hapa. Hapa hapa ndani. Mimi pia nataka niingie mahali hapa nione uzuri wa mahali hapa. Mtazamaji wa FocusBar TV. Barki ni Barka Restaurant. Hapa ndo pale ambapo rais mstaafu alikuja akakula. Si ndio hapa hapa? Unafanya hapa ndani? Nani anafanya hapa ndani? Wazi. Hapa ndo mstaafu alikuja akala. Hapa hapa. Heshima yako madam. Uko vizuri eh? Pia mimi nashukuru pia mimi niko vizuri na sisi tumejiunga na nyinyi. Rais mstaafu alikuja akakula hapa hapa. Eh? Mimi nafanya na YouTube channel yangu inaitwa FocusBar TV. Leo nimetamani nikuje pale ambapo rais mstaafu alikuja akakula.